Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.
Gari hiyo inaondoka na maji. Hii ni Kisongo tunayoijua kweli? Mungu Baba Mwenyezi, hebu Mungu atunusuru na hii.
Kuja huku nikakuta bosi wangu yuko kuomba. Akasema kwa Mungu wa nabii, Mungu wa babangu nabii mkuu Dr. Jodevi balozi wa amani, hilo guta pamoja na mashine haliendi mahali. Nagandisha hapo hapo, kweli guta likawa limesimama. Lilivyosimama lile guta limepinduka, hiyo limeinua matairi juu na mashine ikawa chini. Lile guta likuendeka mahali. Kwa jina naitwa Rebecca Manase, nimetokea Mbeya, nimekuja kazi ya nani Kisongo. Tukio mvua inapoanza nilikuwepo hapa, nilitoka kushindilia saa 1. Nilipofika hapa nikashindilia, nikampigia bosi wangu simu. Akasema pakia, nikapakia mashine kwenye guta pale, nikawa nimelipaki pamoja na mashine yake, nikaendelea kumsubiria. Nifika nyumbani nakuta watoto wanakimbia majirani. Mimi naingia kwangu maji hamna. Nafika tu mlangoni natoa mzigo, unanipigia simu. Bwana, guta limeondoka pamoja na nini? Na mashine. Nikatua simu hapo hapo, nikawa nakimbia nakuja huku. Kuja huku nikakuta bosi wangu yuko kuomba. Akasema kwa Mungu wa nabii, Mungu wa babangu nabii mkuu Dr. Jodevi balozi wa amani, hilo guta pamoja na mashine haliendi mahali. Nagandisha hapo hapo, kweli guta likawa limesimama. Lilivyosimama lile guta limepinduka, hiyo limeinua matairi juu na mashine ikawa chini. Lile guta likuendeka mahali. Mazao tuliyoyapata ni mengi. Unaona kama kwenye simenti ni nyingi. Mimi lwangu ukiangalia mbao 100 ambazo mbao mpya 50, mbao za zamani ni 50, ni baadhi nimeokoa maana nina mbao 500. Hakuna niliyokuwa nimeipeleka site. Sasa kikubwa ninacholia kadi za watoto, maana nilikuwa nawatafutia kitambulisho, nilikuwa natafutia cheti cha kuzaliwa na cheti na kitambulisho cha kwangu cha NIDA. Nilikuwa naenda kushindilia jeshini. Maana jeshini waliniambia huwezi ukaingia bila kitambulisho. Ndio nikawa nimechukua nikakiweka. Hivyo nilivyokuwa nimeacha na pochi yangu na vitu nilivyokuwa nimejumua matunda vyote vikawa vimeshaondoka na maji.
Naitwa Alfred Mfungo Mafuru, ni storekeeper kwa hapa Swaiba Hardware. Tumepata majanga ya mafuriko, tumepata uharibifu mkubwa sana. Simenti siwezi kadiria ni ngapi, lakini kwenye simenti karibia 700 800 itakuwa zimeenda na maji, na kuna hasara kama mnavyoangalia ndani, mabodi, vitu vingi sana. Ukizunguka hii godown, na kuna store ya pili iko upande wa pili pia maji yameingia mengi, lakini hasara ni kubwa sana. Tunaomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na Mama Samia itusaidie, kwa sababu nafikiri hili jambo limetupata pengine labda ni kwa mapenzi ya Mungu, lakini pia miundombinu ni mibovu. Miundombinu ni mibovu kwa sababu barabara hazina mitaro. Unaona? Kwa hiyo nafikiri pengine labda ingekuwepo mitaro, madaraja yangekuwa madaraja yameziba makaravati, ingekuwa labda kuna namna zinapitisha maji, labda pengine hayo yote yasingetukuta, kwa sababu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea.
Kwa jina naitwa Hanifa Shabani Ng'eni. Mimi ndo mama mwenye nyumba hapa na nilikuwa hapa, yani mvua ilivyoanza mimi nilikuwa kule ndani kwangu chumbani nimepumzika. Wakati natoka nakuta maji yanaingia tu mlangoni na milango imejibana, nikashindwa kuja kuwaokoa watoto wangu. Kwa watoto walikuwa huku jikoni na maji yalifika kama hivi mnavyoona. Kwa neema ya Mungu kitanda kikawa kimenyanyuliwa juu hivi kinaelea. Kwa hiyo watoto ndo wakanusurika, vitu ndo kama hivyo mnavyoona. Kabati zilikuwa kule zikadondoka zikatoka, vitu vingine vimebebwa na maji vimeondoka. Kwa hiyo ndo hivyo. Kila kitu kimeharibika na maji. Kwa hiyo kama watu wanaweza kutusaidia chochote, waweze kutusaidia.
Kwa jina mimi naitwa Hussein Abdi Guled na ndio mmiliki wa nyumba hii. Tatizo la maji hapa hatujajua kwa jana limetokea wapi, kwa sababu ni maji ambayo hatujazoea na ni maji ya hatari. Kwa kweli imetuvamia, imetuzunguka kwenye manyumba kama mnavyoona hapo au mtakavyoonyeshwa. Kwa kweli hali ni mbaya, tumepata hasara nyingi, vitu vingi vimeharibika, sio mafriji, ma TV, madeki na kama hivyo mnavyoona ma certificate vyote vimeharibika.
Majina naitwa Lydia David Molel, mkazi wa Kisongo. Jana ilikuwa kwenye saa 3 tulikuwa tuko ndani tumelala na mwanangu. Kidogo tukaona maji yameingia ndani ya mafuriko mengi. Nikaanza kupiga kelele, watu wakaja. Kuja watu pale wakawa wanamwokoa mtoto. Napiga, huu mtoto wangu jamani anaelea na maji, vitu vimeshaelea vyote, kuanzia godoro kila kitu, nguo zote zimetolewa nje. Nikaanza kupiga ukunga, nisaidieni mtoto wangu jamani, nakufa na mtoto, nakufa na mtoto. Watu waje wakamchukua, anaitwa Omari, akaja akamchukua mtoto, maji akamfika shingoni Omari. Omari akaruka mtoto kichwani, akamrushia juu ya bati. Mtoto akawa amekaa juu ya bati, mvua yote ikawa imemuishia. Alivyomshusha mtoto na mimi akawa amekuja kunichukua, akanirusha kwenye ukuta wa pili. Ndio sasa hivi nimeenda kumchukua mtoto, kwa amechukuliwa kule ofisini, ndio nimeenda kumchukua sasa hivi mtoto wangu, lakini ameanza kukohoa, maana alikunywa maji machafu kitandani, magodoro yaliloana, kila kitu yameloana na nguo, kila kitu imeloana.
Maduka mengi yameathirika, ilikuwa inauza vifaa labda masofa, nafaka mbalimbali, vyakula, sukari, mchele na kadhalika, na maduka mengine simenti, chokaa na vifaa vya ujenzi kwa ujumla. Tumeona maduka mengine vifaa vya pikipiki, pikipiki zimeondoka, vifaa vimeondoka. Ni msiba mkubwa kwa wananchi na wakazi wa kata ya Mateves kwa mafuriko haya makubwa ambayo yametokea kwenye kata yao.
Kama serikali nini tunafanya ni kwamba kwenye eneo hili tumefanya tathmini ya kwanza ya awali kabisa ile, kuna kaya 157 ambazo zimeathirika. Kati ya wale ni kwamba kuna watu kadhaa ambao tayari wameshapata maeneo ya kwenda kuishi. Changamoto kwa ni wanafunzi, kwa sababu wanasoma maeneo haya ya Kisongo, lakini wanahamia maeneo ya kule kwa Mrombo. Sisi kama serikali tumeahidi kusimamia kushughulikia uhamisho wa watoto hao. Lakini wapo pia ambao nyaraka zao zimepotea na zingine nyaraka zimeloana, vyeti vya wanafunzi wa vyuo vikuu vya darasa la 7, vyeti vya form 4 na vitu vingine, pamoja na hati za nyumba. Vile vilivyobaki vikaushwe vizuri, vile ambavyo viko kwenye matope vioshwe kwenye maji masafi, alafu zile nyaraka zote zile zishakuwa tayari ziletwe kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya ya Arumeru. Tumewaagiza wenzetu wa TANROADS waje haraka iwezekanavyo, na kuanzia sasa mpaka hapo baadaye tutakuwa wamefika hapa kwa ajili ya kuzibua makaravati yote ambayo yameziba na yanayosababisha maji kukwama yasipite kuelekea kwenye mkondo wake. Kwa hiyo watakuja leo na wataanza hiyo kazi sasa hivi. Lakini pili, tumeagiza wenzetu wa TARURA kwenye barabara za upande wa juu kule wanazojenga, kwa sababu mvua hizi hatujui zitaisha lini, wajaribu kutengeneza mitaro itakayokuwa inapunguza kasi ya maji kuteremka huku chini. Wapo watu ambao wamejenga huku juu, wamejenga kwenye mapitio ya maji. Sasa maji yakifika pale ni kwamba yanakuwa yanashindwa kwamba yaelekee wapi. Sasa tumeshaagiza injinia wa mkoa na injinia wa halmashauri ya Arusha DC kwamba wale watu zile kuta zivunjwe.
Tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kushare, kisha bonyeza alama ya kengele hapo juu ili kuweza kupata habari mbalimbali kwa wakati.